Nilikuahidi ya kwamba tutapiga story na B Baba, Baba Levo Blue Chawa au vibana. So time yetu ndio hii hapa, inabidi tupite na Baba Levo. Yo Baba Levo, habari yako mzee?
Yeah. Salama kabisa.
E bana, unaongea na Gami D.
Mwambie
Tunaweza tukapiga story kidogo eh?
let's go.
Kwanza nianze kwa kupongeza kwa kufika namba 1 kwenye YouTube on trending. Hongera kwa hilo mzee.
Nashukuru sana kwa hilo ndugu yangu.
Nakumbuka ulitaka kuachia ngoma ya Amen wiki mbili zilizopita kama sio tatu, na baadaye ukaja ukagairi kwamba siwezi kutoa ngoma kwa sababu Diamond Platnumz anatoa ngoma, sija kaifunika ngoma yangu. By the way, nimesikiliza Amen, ni moja kati ya ngoma kali na shangaa kwa nini Baba Levo amekimbia bato wakati ngoma ni kali na ngoma ni kubwa pia, na ilifaa kabisa kuingia kwenye bato na ikachuana na ikashinda pia.
Wewe hiyo ngoma inakuwa kubwa kwa sababu ya Diamond. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Sasa ukimchanganyia promotion Diamond, tafsiri yake ni kwamba upate bahati ya concentrate na ngoma yako. Lakini ukija kuangalia namna ambavyo ilivyokuwa, tayari Diamond alikuwa ashaonyesha interest ya kuweza kusimamia zaidi. Na yeye ilikuwa ni enjoy kama sikosei. Kama si enjoy ni nini ya Lava Lava nadhani. Kati hizo mbili ambazo ilibidi nirudishe nyuma ngoma yangu, au ilikuwa ni show. Yaani ni ukiangalia alikuwa na interest zaidi na hizo ngoma zake ambazo alikuwa anataka kuachia. So kwangu mimi ingenipa shida sana kwenye kupata promotion ya Diamond Platnumz kwa sababu najua mimi nilikuwa najua focus yake, niko naye kila siku. Sasa nimeiachia kwa wakati, na ndio maana umeona imepata promotion, imepata baraka karibia ya wasanii wote na imepata promotion nzuri. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa sababu kuvumilia ilikuwa lazima nivumilie, kwa sababu Diamond huo wimbo nimemvumilia una miaka miwili ndani.
Miaka miwili.
Na nimevumilia. Sasa ili kwenye kuachia tu wiki mbili ndio nishindwe kuvumilia, ningekuwa nimechanganyikiwa.
Okay, tulimuona pia Chris Brown alishare kwamba ana ngoma zaidi ya 15,000 ndani ambazo bado hazijatoka, yani hizo ni mpya kabisa na watu hawajazisikia. Na wewe unatuambia ngoma na miaka miwili, unataka kumaanisha kwamba ni uvivu wa kufanya kazi au pia ndani una ngoma nyingi zaidi?
Ya ngoma ni nyingi, lakini zingine zinapitwa na wakati, ndio problem iliyopo. Tatizo ni kwamba kuna baadhi ya ngoma ambazo unakuwa umeshaiandika, umeimba, lakini ukija kutaka kuitoa unakutana na time hiyo, aina hiyo ya muziki imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo tunajitahidi sasa hivi kila ngoma tunayofanya ikaa sana labda miezi 6 uachie, lakini stock iko nyingi sana na magoma nyingi sana na nyingi na chege na nyimbo nyingi mno sana, lakini zingine hazina nafasi ya kutoka tena kwa sababu ya wakati wake ushafika.
Okay, lakini ungeweza pia kuachia hata album kwa sababu ungekusanya baadhi ya ngoma kali ungeweka kwenye album. Nadhani mashabiki wako pia wanahitaji kukusikia kwenye album ukiwa na list ya ngoma nyingi zaidi pia.
Ni kweli, ndio maana mimi nilitangaza albamu yangu itakuwa na nyimbo nyingi sana. Nilisema albamu inaweza ikawa na nyimbo 200 na kitu, kwa sababu itabidi niachie furushi lote, kila mtu wakachaguana wenyewe kwa wenyewe.
Kwamba unataka kutuaminisha kwamba Baba Levo una ngoma zaidi ya 200 ndani.
Yes, ziko ndani ambazo zingine zimeishi, siwezi kuziachia kwa sababu time yake imeshaondoka.
Wakati Diamond Platnumz ameposti ile ngoma yako kwenye Instagram yake, kuna comment alikuja kuweka comment Busta Rhymes, na ile comment pia nikaona ume screenshot na umeiposti pia kwenye ukurasa wako wa Instagram, nikajua inaweza kaa pia imekuchukua na umefurahi pia. Nataka kufahamu mara baada ya kuiona ile comment ulipokea vipi na ulikuwa kwenye hali gani pia?
Kiuhalisia ukipata comment ya mtu kama Busta ambaye haelewi lugha unayoimba, haelewi nini, alafu akaelewa mzuka uliomo mle ndani, lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Busta sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa duniani. Sio Afrika, sio Tanzania, ni duniani. So ukipata comment yake unashukuru Mwenyezi Mungu, unaona kabisa kama Busta ina maana Wamarekani wamesikiliza wimbo wangu.
Kwenye ngoma ya Diamond Platnumz ile Shoe, mle ndani bana kuna sehemu pia wanaimba na wao zile amen, anaimba nini amen, wanajibia zile amen pia. Lakini kwenye ngoma yako amen imenifanya niwaze kwamba nani alianza na ubunifu wa kuitikia vile amen. Hii amen nani kampiga mwenzie?
Pia kipande changu Diamond aliniibia hicho kipande. Na tuligombana sana.
Hiyo.
Kwamba Diamond Ndo alikuibia wewe.
Yeye ndo aliniibia kipande changu hicho, kanichota akakipeleka kule. Nikamwambia ndugu yangu, mbona umenichota? Akasema amen. Akaniambia amen ni kitu ambacho kila mtu anaweza kukiimba. So wimbo wako, so utunzi wako. Akasema amen kwa amen. Alijitetea vibaya mwewe. Akasema sasa Baba Levo nimekuibia amen kweli. Yaani unaweza kaenda kusema kwenye umma kwamba nimekuibia amen. Kwa sababu amen ni kitu ambacho kila mtu anaweza kukitumia. Ni kama maharage.
So baada ya kuisikia ile show ya Diamond Platnumz ulipokeaje pia?
Chota kwa kifupi, kanichota. Wala kufanyaje ndugu yangu? Tajiri yangu akichota ni sawa. Tena chota vya kwake nilivyovitengeneza. Lakini kiuhalisia ni chota.
Okay, sawa sawa. Hebu nitoke nje kidogo. Kuna story ambazo zinaendelea kwa sasa mtaani ni kuhusiana na Sallam SK pamoja na Diamond Platnumz kuwa tofauti. Nimeona zinazungumzwa pia kutokana na ukaribu ambao uko nao wewe na Diamond Platnumz. Ni kweli hawa jamaa kwa sasa wapatani?
Story ya Diamond na Sallam kutokuwa sawa, mimi siwezi kujua hilo kwa sababu wao ni management nyingine kabisa. Sallam hajaji ofisini kila siku. Kwa kuna sehemu wanapokutanaga wao. Lakini mimi sijamuona Sallam muda kidogo. Kwa hiyo I don't know kama ni kweli au sio kweli. Sana maswali ya kumuuliza Diamond.
Bana, tunakufahamu chawa, chawa ukosi taarifa mzee.
Sasa Diamond hawezi kudanganya nimegombana na Sallam.
Nimekuwa nafuatilia pia show zako, unafanya poa sana kwenye show zako, unaua na magoma yako yale ya kuamsha wana wanaimba wanaruka mwanzo mwisho. Nikaanza kukumbuka kule ambako tumetoka kwenye magoma yako ya hip hop kina Low zile, nikawaza hivi Baba Levo atarudi kweli kule au ndo mchaka mchaka mwanzo mwisho?
Kwenye stock yangu ninazo ngoma za hip hop ziko 19 za hip hop kama wenyewe na vitu kama hivyo. Na ndio maana this time around sitaweza kufanya show tena kwa price ya chini ya milioni 10. Ukiwa hauna milioni 10 wala usipige hata simu.
Unataka milioni 10 mzee?
Ya, una 10 usipige simu kabisa, wewe acha tuendelee na mambo yangu. Sababu huu wimbo huu Diamond Platnumz kama alinizilia gharama zote nimezibeba mimi, na ndio nimesikia uchungu kwa mara ya kwanza, kwa sababu miaka yote nilikuwa napata na mseleleko, nalipia kila kitu yeye mwenyewe.
Mm.
Lakini kwenye hii ikasema Baba Levo sasa hivi una hela, lipia kila kitu wewe mwenyewe.
Hiyo ni gharama kwa upande wa audio na video eh?
Yes, I use more than 20 million kwa hii ngoma peke yake. Kwa hiyo yani nina hasira kweli kweli, yani huna milioni 10 usinipigie simu.
Lakini Baba Levo, kwa nini usichukue tu milioni mbili mbili ukaunga huku na huku huku na huku? Nadhani inaweza kaa inapatikana zaidi ya milioni 20 pia mahesabu ya kufunga mwezi, kuliko kusikilizia milioni 10 ambayo inakuwa kama haina uhakika vile.
Hiyo milioni 20 ni ya kutengeneza tu wimbo huo.
Mm.
Bado promotion. Bado promotion tunatakiwa tusafiri huko kote mliko nyie, tunatakiwa tuje kwa ajili ya kufanya ma interview, kwa ajili ya kufanya nini, kwa ajili ya kuhakikisha tunawafikia kila shabiki aliyo kila redio iliyopo Tanzania na nje ya Tanzania, na safari ya kwenda Kenya, Uganda, hizo zote ni hela zinatumika.
Mm.
Wewe uje na laki nane yako unataka Baba Levo aje aimbe, hiyo inakuwa mambo haunionee huruma.
Na hiyo milioni 10 ni hadi nje ya nchi ya Tanzania,
Nje ya nchi inabadilika inakuwa dola 10,000.
dola 10,000.
Yes.
Mtanionee huruma jamani, mnionee huruma, na wanaonipenda watalipa, wasionipenda waache. Endelea na huu sawa, Diamond yupo labda mpaka wapi?
Ina maana kwenye hizi show ambazo unafanya za Wasafi Festival, kila tunapokuona Baba Levo unaondoka na milioni 10.
Yeah, yes, napata hela more than that. So inakuwa ni rahisi, lakini kuna show zingine, kwa mfano kuna show zingine unaweza kusema hii inaenda kufanya kwa ajili ya kusupport labda media au nini, unaweza ukapoza, lakini wanatakiwa kujua kama umewapozea kutoka kwenye milioni 10, wanatakiwa wakupe respect kwenye hilo.
Kumbe una ofa kwa watu wa media na wadau wa sanaa eh?
Hiyo ni kwa ajili ya media tu ndio inapoa. Wadau wa sanaa wanalipa milioni 10.
Kwa hiyo ofa ni kwa media tu.
Yes, ndio itapoa kidogo. Maybe tena half price au la. Sababu kwanza nasafiri na timu. Huu wimbo wa Amen ili uweze kuperform unahitaji dancers 25.
Mm.
Ndio ili uperform Amen.
Ndio.
Sababu haya ni maombi. Huwezi kuomba peke yako kama Yesu, unaenda na kijiji na unaomba na watu.
Mm.
Kwa hiyo Mtanivumilia jamani.
Kwenye video
Wote madensa hao watataka kulipwa.
Kwenye video yako bana, nimeona kwenye video pale Diamond akati anafanya sala yake, kwenye kipande cha sala yake kulikuwa kuna meza, kwenye meza kuna mtu amelala, alafu kuna kichwa cha ng'ombe chenye pembe. Watu wanatafsiri kwamba zile ni ibada za kishetani mzee.
Kila mtu ana haki ya kumuomba Mungu kwa njia anayejua yeye. Kwenye nchi hii sio kesi wala sio kosa kumuomba Mungu kwa njia ambayo unaamini atakusikiliza, mradi usikashifu dini ya mtu mwingine wala maombi ya mtu mwingine. So swala la msingi, kila ombi ukiangalia Waislamu wanaitikia amen, Wakristo wanaitikia amen. Kwa nyimbo inaitwa Amen.
Okay, sawa sawa. Ongea na mashabiki zako kwa kukamilisha tumalize.
Waende YouTube tufikishe views milioni 1. Tuzidi hapo zaidi ya milioni, tufike ma views, tuvunje rekodi ya ngoma zangu zote.
E bana, asante sana kwa ushirikiano wako mzee.
Na mimi nashukuru pia jamani, endeleeni kupiga ngoma.
Ngoma italia, italia sana. Oje, huyo ni Baba Levo, kama vile ambavyo nilikwambia utamsikia hapa. Nadhani jambo letu limeenda vizuri. Kama vipi, endelea kunifuatilia. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Nipate kwa jina la Gami DTZ, GAMIDEETZ, inasomeka kama Gami DTZ.